Naam, kutokea kituo cha magazeti katika kituo kidogo hapa Gongo la Mboto, ambapo tumekuja kufanya mahojiano mbalimbali ya habari zote ambazo zimejili katika vichwa vya magazeti siku hii ya leo. Ni asubuhi na mapema ambapo watu tayari wameshajisogeza katika vijiwe vya magazeti hapa kituoni. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti ambapo kichwa kikubwa kabisa leo kinasema bado nane tu. Wanasema bado nane, sijui wanamaanisha nini, lakini moja kwa moja kama tunalenga katika pointi, maana mpaka sasa tunajua gap iliyobaki kati ya msimamo, ambapo namba moja alishika msimamo Young Sports Club akifuatiwa na Simba Sports Club, ambapo tofauti zao ni pointi 8 tu ambazo zinawafanya kubaki kileleni. Lakini pia kichwa kingine kinasema ISHU ya Saido Yanga iko hivi, Mwamnyeto Kibwana mambo safi. Hizo ni habari ambazo zinajili katika kurasa hizi za Mwanaspoti, kichwa cha juu kabisa. Lakini pia habari kubwa ambayo inazungumzia nne za juu hapa, amechambua tu pointi ambazo zilizopo na Mpole ajifunga mwaka Geita. Ni ishu nzima kuhusiana na George Mpole ambaye mpaka sasa tunajua ni ishu ambayo anaendana na ama ni moja mtu ambaye unaongoza kwa magoli mpaka sasa katika msimamo msimu huu. Lakini kitu kingine nakwambia, Mbeya City tumeua Simba, Azam bado Yanga. Mbeya City wanasema washawaua Azam bado Yanga. Kama tunavyoweza kujua ni moja ya mechi ambazo vipolo Yanga amebakishia kwa ajili ya kumaliza ligi msimu huu. Picha kubwa ambazo zinaonyesha Kibu Dennis, mchezaji wa Simba Sports Club, lakini pia tunaona wachezaji wa Kagera Sugar na matokeo ya siku ya jana ambapo Simba waliweza kujivunia magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, ambapo tunaweza kuelewa ni wenyeji wageni wao ambao waliwakaribisha siku ya jana, ambapo tunakumbuka mchezo wa kwanza kabisa waliweza kuwakaribisha nchini kule Kigoma. Twende tukawasikilize mashabiki wa soka ambapo wamekaa katika vijiwe hivi vya magazeti katika kupitia moja ya taarifa kuu ambazo zimejili katika vichwa hivi vya magazeti siku hii ya leo. Kushoto kwangu hapa nina baba, nimemuona kwa muda mrefu sana anapitia pitia vichwa vya magazeti. Lakini nikimwangalia yeye yupo katika gazeti la Jangwani, gazeti la Wanayanga, ambapo kichwa kikubwa kinasema huko Yanga sio bure, swali ni lile lile kila kona, wazee mabosi wakaa chemba. Lakini pia kuna kichwa kinasema Yanga yatetema na beki kisiki, na chengine nasema Saido apata utetezi Yanga. Hebu tukawasikie wanazichambuaje hizi taarifa wao asubuhi ya leo. Habari yako baba?
Habari za leo?
Salama, heshima yako kwanza.
Mara salama.
Salama kabisa.
Habari za kazi?
Salama, nimekuona kwa muda kidogo unapitia vichwa ama taarifa ambazo zimejili katika miongoni mwa vichwa vya magazeti hapa asubuhi ya leo.
Sawa sawa.
Ndio. Sehemu gani ambayo ulikuwa unaipitia haswa na imekufanya ukae na unatamani kujua taarifa zake zaidi?
Mwana Jangwani moja kwa moja.
Mwana Jangwani moja kwa moja. Kwa hiyo ulikuwa moja kwa moja hapo unapitia gazeti la Jangwani.
Sawa sawa.
Kichwa kikubwa kinasema huko Yanga sio bure. Swali lingine lile lile kona, wazee mabosi wakaa chemba. Hii inamaanisha kabisa wakikaa na kudiskasi hatua za ushindani wa sasa hivi.
Sawa sawa. Na discuss kwamba namna gani, kwa sababu Yanga ilikuwa na matokeo mazuri.
Ndio.
Hii mechi chache hizi kidogo imekuwa. Kwa lazima watu wajadili na kuona kwamba kumeingia nini tena kitu kama hiki wakati wao ndio viongozi wa juu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana yangu mimi pia napitia hapa ili kuona kwamba wazee wanasemaje, wazee wenzangu.
Ndio. Kwa hiyo
Lakini kuna mashaka kidogo kwamba Yanga kumeingia kitu chochote kile.
mashaka gani tena?
Sio bure.
Sio bure kivipi?
Sababu timu iko kileleni na kwa inatoa draw hizi. Lakini kwa upande mwingine nimeona kwamba haina maana isipokuwa mambo ya kawaida ya kisoka.
Ndio. Kwa hiyo ndio.
Kwa imani yangu mimi ni mambo ya kisoka. Kila mtu anataka kushinda.
Kila mtu anataka ubingwa.
Hakuna anayekuja hapa kutaka aje ashindwe. Hata yule wa chini naye ataka ashinde vile vile. Kwa hiyo mimi imani yangu ni nzuri tu kwamba ni mambo ya kimchezo basi.
Viongozi naona kama wanajipanga.
Tujipange kwa mechi ijayo, pate matokeo mazuri.
Ndio.
Ndio jambo la msingi kuliko kujadili mambo mengine ambayo hayana maana.
Viongozi naona wamejipanga, maana kwa matokeo ya nyuma hapa Yanga ambayo imeweza kujipatia hayaridhishi kabisa na si kawaida toka msimamo ligi ianze.
Hiyo hata Ulaya ambako kumeanza mpira wa mambo kama hayo yapo. Ni imani zetu za Kiswahili tu. Lakini mimi imani yangu ni nzuri kwamba Yanga ataendelea kushinda baadaye.
Ndio.
Hasa kwa mechi ijayo na Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Tutashinda na tutachukua ubingwa vile vile. Hizi ni imani za kimichezo.
Ndio.
Sababu timu zetu za Simba na Yanga huwa wao wanataka tu matokeo mazuri. Matokeo mabaya huwa hawayataki. Kwa wale wengine hawana haki ya kushinda.
Hawayataki.
Wenye haki ni Simba na Yanga.
Kina nani hao?
Hizo timu nyingine za nyuma hakuna haki ya kushinda zaidi ya Simba na Yanga. Kila mtu amekuja hapa ashinde. Kwa hiyo matokeo ni dakika 90 zikitokea, lote linaweza likatokea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wa Yanga, na maana kwamba hizi ni imani potofu.
Imani potofu.
Tusiwatie simanzi wachezaji, tuwape moyo ili wapige mpira tushinde tupate ubingwa mwaka huu. Basi.
Lakini pia hapa tukimalizia mzee, wanasema ama zetu ama zao, Yanga ashtukia mtego. Wanasema ameushtukia mtego. Mtego gani una wapi?
Inawezekana wana Yanga kuna kitu wameshtukia, labda kuna ubadhirifu katika kamati ya ufundi na vitu vingine, inawezekana. Lakini mimi sina imani yoyote mbaya zaidi ya kuona uchungu nikishindwa basi.
Au mtego wa wapinzani.
Inawezekana mambo ya kisoka si ndio yalivyo. Unapofanya vizuri hakuna mtu anafurahi. Hata kwako ukiboresha nyumba yako vizuri mtu mwingine anachukia. Kwa hiyo ukiboresha na timu yako mwingine anachukia. Ndio ilivyo na soka vile vile. Lakini kwa imani yangu mimi binafsi Yanga itafanya vizuri baadaye, hasa mechi ijayo na nyingine hizo. Itafanya vizuri.
Ubingwa bado wenu msimu.
Ubingwa tunachukua. Inshallah Mwenyezi Mungu ni mkubwa, atachukua ubingwa.
Lakini kama naona wameanza wamekuja kwa kasi hao toka watoke katika kombe la shirikisho.
Sawa, so nataka nao kuwa nao wawe mbele, inawezekana. Simba na Yanga ni watu wapinzani, ni watu kila mtu ataka ashinde, hakuna mtakia mwenzake kizuri. Kama alivyokueleza mwanzo kwamba hata ukiboresha nyumba yako kuna jirani anaweza akakasirika. Kwa hiyo Yanga mwaka huu imekwenda vizuri. Sasa lazima kunaweza kuwa na firigisu nyingine zikafanyika, lakini kwa imani yangu mimi ni mambo tu ya kimchezo.
Okay, huyu alikuwa ni shabiki wa Yanga mzee wangu ambaye amesema bwana msimu huu hata ana pressure. Ubingwa bado wao na mambo ndo kwanza yanazidi kuja.